Habari ndugu mpenzi wa Beauty TV, leo tuko na Ziggy wa kimataifa. Tunapiga naye story nyingi sana. So stick there, uendelee kufuatilia interview nzima mwanzo mpaka mwisho. Unachotakiwa hapo ni kusubscribe channel hii na kubonyeza alama kengele ili upate notification zote za Beauty TV. Mambo vipi?
Kama kawa.
Kwanza tunataka ujitambulishe majina yako.
Mimi nafahamika kama Ziggy wa kimataifa aka Super Sub.
Kwa nini wa kimataifa?
Kwa nini wa kimataifa? Ndoto zangu, malengo yangu mimi hapa kupitia sanaa yangu nataka nifike international. Na tangu nianze kuigiza huwa nachezaga mawazo ya watu tu. Sijai kucheza mawazo yangu hata siku moja. Kwa hiyo na wish nije niandae kazi yangu mimi ambayo itakuwa tofauti na wasanii wengine waliopita. Ndio maana nimekaa nimestick, sijai kufanya kazi yangu binafsi ili nisome game ilivyo alafu niweze kufika international.
Hapo hapo umesema unataka ifike international, lakini Bongo Movie kwa sasa hivi imezorota sana. Yaani kwa maana nyingine watu wanasema imekufa. Wewe unaiongeleaje swala hilo?
Ukisema imekufa hata wewe usingenitafuta mimi hapa. Yaani baadhi ya wasanii wao ndio wamekufa. Ila sanaa ipo.
Kwa hiyo unaiongeleaje swala hilo ambalo watu wanasema kwamba Bongo Movie sasa hivi imekufa?
Wasanii ndio wamekufa, Bongo Movie ipo. Wenye madini tunaendelea kufanya. Mimi nimetoka location jana, movie mpya kabisa, na sio hiyo tu, nyingine nimetoka kufanya wiki mbili zilizopita, niko mimi na Madebe Lidai. Sasa ukisema Bongo Movie imekufa, uongo. Kuna watu wanaangalia, kuna application zinanunua movies kwenye TV channels kama hapo mfano sasa hivi unaangalia, kwa hiyo hiyo ni Bongo Movie hiyo. Na watu wanafanya, sema tu kuna watu wamekosa ubunifu. Yeah. Kwa hiyo Bongo Movie ipo, tupo.
Tukirudi nyuma kidogo, kabla hujapata icon ya Ziggy wa kimataifa, kuna movie ambayo uliicheza kipindi bado hujajulikana sana. Movie ambayo ilihusisha mastaa zaidi ya 20, alikuwepo marehemu King Majuto, kuna kina Duma, kina Gabo. Kwa mara ya kwanza ulijisikiaje kucheza movie ambayo inahusisha mastaa zaidi ya 20?
Kwanza hapo unazungumzia 2015 hiyo. Yaani hapo ndo nimeanza anza, yani ile nilifurahi kupata nafasi. Pili nilikuwa nataka nijifunze, lakini pia kuna changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo. Kwa sababu nilikuwa kama mtu mgeni au kama mtu ambaye unafika sehemu wenzako wote wanaongea Kiingereza afu wewe hujui. Yaani uelewi wala hujui chochote yani. Kwa sababu wenyewe wanafahamiana, wanajuana. Kwa hiyo hata kupiga story unakuta wamejitenga wao. Kwa hiyo ile pale ilikuwa kama inani disappoint, yani kwamba da, kama wananikataa ni kama sijui vipi, lakini end of the day mpaka sasa hivi nilipo na mimi namshukuru Mungu.
Ziggy wa kimataifa amepata influence ya nani mpaka kaingia kwenye Bongo Movie?
Kibongobongo msanii ambaye alinivutiaga sana na nilikuwa namkubali na mpaka leo bado namkubali. Anaitwa Singo Mtambalike. Unamjua? Anaitwa Singo Mtambalike almaarufu kama Rich Rich. Yule ni bonge moja la msanii yule. Haigizi, ana perform.
Kwa kazi zako za sanaa tangia umeanza, yani Bongo Movie rasmi umeanza lini?
Nimeanza kwanza mimi hujui kwenye vikundi. 2012 nimekuwa na kikundi nikatoka, nikaja Dar nikajiunga Tip Top kwenye kikundi nikakaa mwaka 13, 2013 rasmi kabisa nikaanza ile game sasa ile. Unatoka hapo unaenda hapo unapiga hapa hivyo 2013.
Tangia uanze kucheza kama Bongo Movie, yani tangia uingie kwenye Bongo Movie, ni movie gani ambayo yani mpaka sasa hivi mtu yani uchoki kuiangalia, movie gani ambayo unaipenda, ulicheza character ambayo uliipenda?
Ni movie ambayo kwanza naipenda afu naikubali, afu iko kwenye historia ya career yangu ya movie, Maziko Saa Sita. Hii movie nimecheza 2015, 16 hapo. Kwa mara ya kwanza nilipewa role kubwa kama main character. Alafu msanii kama Emedi PhD alinisupport, Chuchu Hans.
Kwa hiyo nilikuwa proud kwamba na mimi sasa hivi nimefikia level ya kwamba naweza nikasimama mimi kama mimi afu nikafanya kitu kingine. Story ya mle ilinivutia. Mimi sipendi kusaliti wanawake. Sasa mle character walionipa ni sio maisha yangu. Kwa hiyo hata wakati naicheza nilikuwa najua kama watu watanichukulia tofauti, miayusho, unajua zile. Kwa sababu mle mimi nimecheza nimeoa. Mwanamke wangu alikuwa ameenda chuo. Then after nakutana na mwanamke mwingine ambaye ndo Chuchu Hans, ambaye yeye ni jini. Kwa hiyo sikusimulii sana, inabidi mtu kaitafute Maziko saa 6 hiyo.
Kwenye Bongo Movie kuna mambo mengi sana eh. Hivi kuna una uhusiano wote wa kimapenzi na Tea? Maana kuna video na story kitaa ambazo zinasambaa sana kuhusu uhusiano wako wewe na Tea.
Mahusiano yani unamaanisha kwenye
Mahusiano ya kimapenzi, yani mahusiano ya kimapenzi, yani mambo ni moto. Wewe na Tea, yani mambo ni hivi, mambo ni moto.
Sipendagi sana kulizungumzia. Unajua Tea ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Kwa hata akisikia mimi namzungumzia huko miayusho, da hata niona udogo anazingua. Mimi yule mwanangu. Yaani yule ni kama sister yangu nini? Ananikubali mimi ninachokifanya, ananisupport na mimi pia nakuaga comfortable sana.
Na zile video ambazo zimesambaa inakuwaje? Yani unatuambia mshikaji.
Sasa zile si video tu, kwani mimi siwezi kukwambia I love you? Kwa hiyo hapo. Kwa mfano mimi sasa hivi nikakwambia I love you, kwani utanijibu?
Inategemea katika situation gani na the way mlivyokuwa mnaambiana mkoje, yani mmekaaje?
Hamna. Zile ni lifestyle tu
Hivi pale ilikuwa chumbani eh?
Sio chumbani pale.
Ile video yani ilikuwa chumbani.
Inabidi watu waangalie kwa makini. Kwa hiyo mimi sina
Kama chumbani pale mmejifungia chemba.
Sikumbuki. Kwanza video ipi hiyo hata sikumbuki.
Tuna ushahidi bro.
Tuachane na hiyo kwanza, tuendelee na maswali mengine.
Ukiachana na Bongo Movie, kitu gani sana unakipenda mbali na Bongo Movie?
Kwenye sekta ipi sasa? Yaani kupenda kwenye nini labda?
Yaani ukiachana na kupenda Kwenye maisha yako kuna vitu yani mbali na kupenda Bongo Movie, yani kuangalia movie nini, kitu gani ambacho unakipenda sana?
Lifestyle kwenye nini? Mimi napenda muziki. Napenda kuimba, napenda pia kusikiliza.
Hapo hapo kwenye muziki, ni msanii gani ambaye unampenda sana, yani unakubali nyimbo zake, unakubali anachofanya?
Mimi nawakubali karibia wasanii wote wa Bongo, hasa wanaofanya vizuri. Yaani wanaoimba muziki mzuri wote mimi ni shabiki yao. Ila ukiniambia niondoke kwenye ndege yangu na msanii mmoja tu, nitaondoka na Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond?
Namkubali pia anani inspire, unajua. Yule ni junkie tu, yani lika letu, lakini ndio hivyo kashatupiga gap.
Kwa nini usimchague Alikiba, ukaanza kumchagua Diamond?
Uchonganishi huo sasa. Ndege yangu mimi ina nafasi ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo inabidi tu nimchukue Diamond kwa sababu mimi anani inspire. Unajua? Ana vitu vya maendeleo ambavyo yani mbali na muziki wake pia ni creativity sana, mjanja mjanja, yani mtu fulani hivi. Unajua kuna uongo afu kuna uongo wa ukweli. Sasa ule mwamba ni mjanja mjanja, yani muongo muongo, lakini ule uongo uongo wake wa ukweli.
Bwana Ziggy, hapa kuna A kuna B. A Gabo Zigamba, B Hemedi PhD. Nani unamkubali yani?
Apande kwenye ndege yangu? Hapo naondoka na Hemedi PhD, Jesus Cousin. Namkubali sana Mnyamwezi.
Alafu pia kitaani na watu ambao wanafuatilia sana Bongo Movie wanashindwa sana kutofautisha kati yako wewe na Mlela na Hemedi. Hivi kwa nini? Wewe unadhani ni kwa nini? Ni kweli mmefanana?
Mimi nafanana na mama yangu. Sasa kama na wao wanafanana na mama yangu sawa, lakini binafsi mimi nafanana na mama yangu, sifanani na mtu yoyote kati ya wale watatu.
Kwa hiyo unawakataa watu ambao wanawafananisha, ni wewe umefanana wanashindwa.
Sasa sio kwamba nakataa, ni watu ndo wanasema wao kwamba maana huwezi kumzuia mtu, kila mtu ana feeling yake kwamba anafananishwa na nini, lakini mimi unaweza ukanitofautisha tu, mbona mimi niko very unique na wao tofauti, kwa sababu ukimwangalia Hemedi ana vitu vyake ambavyo mimi sina. Hemedi pia ana vitu ambavyo hana afu mimi ninavyo.
Hivi dada yetu Kalima Story tunaishi naye wapi sasa hivi?
Nani?
Kalima Story.
Okay. Wewe umetumwa eh?
Sasa hivi tunaishi naye upande gani? Kwanza mzima?
Yuko vizuri, anapumua. Yuko kwake.
Mara mwisho kumpigia
Leo leo nimeongea naye leo.
Kwa hiyo mambo kila kitu safi, mapenzi kama kawaida. Sasa
Mapenzi yanaweza kuwepo hata mimi na wewe. Yaani hivyo vitu vipo tu.
Uhusiano wa kimapenzi.
Sina mahusiano naye kimapenzi.
Kwa hiyo Tea ameharibu kila kitu.
Tea sio demu wangu, nishakwambia. Unajua mimi niko single, nitakuwa ujue hicho kitu. Niko single lakini sio single kivile. Ila niko single.
Kwa hiyo uko single ila sio
huu nitaoa. Huu mwaka. Nitaafu pia nita fall in love huu mwaka.
Kwa hiyo tutegemee Kalima Story au Tea?
Lolote linawezekana inshallah, Mungu akijalia. Unampenda Kelly sana.
E bwana, leo tuko tuna interview na msanii wa Bongo Movie ambaye ni anajulikana kwa jina la Ziggy wa kimataifa. Tumepiga naye story nyingi sana na amepata kuelezea mambo mengi.